Billnass, Bill Nenga pamoja na Meja
Ngoma kali. Meja Kunta.
Oh yeah.
Kunta on this one. Brand new ngoma ya kwanza kwenye The Switch Take Off imefunguliwa na Pepsi Kakao, na yote ni kushangilia ushindi wa klabu ya Yanga baada ya
Uh-huh.
Wananchi.
ushindi wa jana.
Bwana we.
Dabi imepigwa, pira jana limepigwa, mashabiki wengi walijitokeza, lakini dakika 90 mwisho wa siku zikaamua matokeo
Definitely.
Nyavu zikaamua.
1-0.
Moja mbili
Moja mbili tena
Mbili tena.
bila bila.
tena.
1-0.
Moja mbili tena.
Game ilikuwa ngumu, game ilikuwa tough. Yes, game ilikuwa ina tension kubwa,
Oh
Yeah.
ilikuwa ina pressure kubwa, joto lilikuwa kubwa, lakini tumeona jinsi ambavyo mpira umepigwa.
yeah. Sana.
Na kiukweli kila mtu alikuwa anaongea lake.
Mm.
Wapo ambao walitabiri 3-0, wapo ambao walitabiri 1-1, wapo ambao walitabiri 1-0.
Mhm.
Na tumeona dakika 90 mwisho wa siku zimeamua.
Mm.
So kwa ushindi huu na goma ambavyo linalia la Billnass na Meja Kunta, sasa hivi mashabiki wa klabu ya Yanga wote wana vibe, yani wana enjoy.
Mm.
Yes, mida fulani hivi ya moja.
Wananchi, wananchi hao.
Unyama sana.
Wananchi.
We.
Ni ushindi juu ya ushindi kwa
Unyama sana. Maneno yamekuwa mengi, wapo ambao wanasema ile Aziz Ki ilitakiwa iwe penati, na kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ambaye alikuja leo hapa kwenye Sports Arena asubuhi, alisema kwamba pia ile ingetakiwa kuwa goli.
yeah. Mhm.
Kwa hiyo yeye anaamini kwamba Yanga jana imeshinda
2-1, bila bila.
Mbili.
5.
He?
Amehesabu mabao 5.
Kashishi.
We.
Ehe, alihesabu ya Aziz Ki, si ndio?
Mhm.
Max Nzengeli alihesabu,
Mhm.
So Max kiboko ujue.
alihesabu pia ya Pacome.
Mhm.
Kuna namna ambavyo yeye anaamini kwamba labda yani kama refa angeamua kuchezesha mpira kwa mujibu wake though, yani zile zilikuwa zinatakiwa ziwe penati, na yeye kila penati anahesabu ni goli.
Mm. Ni goli.
The Switch.